Naitwa Masawe, mtoto wa marehemu Mzee Magembe. Najua ujio wangu umekushtua sana na utajiuliza maswali mengi sana, ila huu sio wakati wake. Zawadi, nakuomba achana na masuala ya uchawi, maana kitakachokuja kukukuta utakosa mtu wa kumlaumu.
Sasa unajua nini ndugu yangu Kichiriku?
Eh.
Wewe ndo ndugu yangu ambaye nakukubali hapa kijijini.
Ndio.
Na ndio maana nimekutafuta wewe ili hadi tuje tuongee huko.
Aha.
Si unamjua yule nani yule? Mashanga.
Mashanga mimi najua yule Mashanga.
Sasa Mashanga yule mimi nataka ukaniitie.
Aha.
Kwa sababu yule mimi nampenda, tena nampenda vibaya mno. Nataka ukamchukue uniletee hapa mimi nizoze na niongee naye.
Asiye lazima ujue hata kutongoza.
Sio kama sijui kutongoza. Mimi nataka tu kamchukue kule uniletee hapa mimi nitaongea naye.
Sasa unajua nini? Mkulotupa ulambwi. Nipe 2000 tunaenda kuitia.
Kwa hiyo nikikupa 2000 unamleta hapa.
Eh.
Basi wewe nenda, ukienda ukimleta hapa mimi 2000 yako nakugea.
Una uhakika? Mara sio naenda kumwita kule afu 2000 yangu nikija kunigei, mimi narudi naye.
Nakugea bwana.
Haya, nipe dakika 10 tu.
Poa, nenda kamuite.
Chega.
Mdogo wangu anaongea ongea sana, leo kaingia kwenye 18 zangu, ananiletea na 2000 simpi. Mlete.
Mkuu. Mkuu. Mkuu, yule kijana amenitokea leo nyumbani kwangu na ameniambia maneno ya kutisha sana, eti niache uchawi, hali ya kuwa nyumbani kwangu nimeweka kinga kila sehemu, lakini alivyonitokea ameongea maneno ya ajabu sana, yaani sijaelewa. Mkuu, naomba usaidie kwa hilo.
Mimi hilo swala nilijua. Kwa hiyo naomba mniachie mimi. Alafu msichokijua, yule kijana ni ana nguvu sana. Sidhani kama tutamuweza.
Mkuu, nahitaji msaada wako.
Mimi naomba uende. Hilo swala niachie mimi.
Sawa mkuu.
Mashanga, kwani unashindwa kunielewa? Au unataka nifanye nini ili uamini kwamba mimi nakupenda Mashanga? Eh? Na uzuri zaidi wazazi wangu wamesharidhia mimi niwe na wewe. Washanipa hadi mashamba mimi niuze, ili mradi tu mimi nikuoe. Kwa nini unashindwa kunielewa Mashanga?
Nimekwambia sikutaki. Yaani wewe kijijini kote hapa nakujua kama wewe mchawi, sasa kujua kama wewe ni mwanga nani? Mimi sikutaki. Mtoto mdogo kaza wanga, sikutaki. Tafuta wanawake wote kijijini wamejaa. Kwani mpaka mimi wewe baba vipi?
Mashanga, wanawake wengi kijijini nimewaona na ndio maana nimekuchagua wewe. Wewe ndio chaguo langu la pekee. Mashanga, kuna watu hawapendi maendeleo katika hiki kijiji. Wanavyoniona mimi na mapenzi ya dhati kwako, wanaumia na ndio maana wanajaribu kufanya hizo fitina zote ni hadi mimi nikukose Mashanga. Mimi nakupenda kiukweli.
Sawa, mimi sikupendi. Kwa hiyo tafuta wanawake wengine uoe, sio mimi. Upo. Kwa hiyo sikutaki tena. Ukilala napita hapa, sitaki uniiteite. Marufuku, sitaki. Nimeshakwambia hivyo.
Mashanga. Mashanga. Huyu Mashanga, hata kama nifanye nini? Mimi mwanamke ambaye nampenda, lakini kwa nini ananifanyia haya yote? Ila sawa, mimi nitajua jinsi gani ya kufanya ili hadi nimpate Mashanga. Siwezi kukubali.
Oh, Zawadi huyu.
Afadhali nimekuona Magombeka. Huu mguu ulikuwa wa kwako. Huwezi amini, yule kijana amekuja nyumbani kwangu na amenipa vitisho vya kutosha. Ameniambia niache uchawi, la sivyo atatuangamiza wote.
Unataka kuniambia yule kijana kashafika nyumbani kwako na amekupa vitisho?
Haswa Magombeka. Yaani hicho kitu kimeniogopesha sana. Nikaenda kwa mkuu. Hapo unavyoniona natoka kwa mkuu.
Ehe. Vipi ulivyoondoka kwa mkuu? Amekwambiaje?
Alichokiongea hata hakijanidhisha. Maana amesema hilo swala nimwachie yeye. Lakini halijanidhisha kabisa. Unajua pale nyumbani kuna ulinzi wa kila sehemu nimetega, lakini yule kijana amekuja na kaingia. Wewe uone hilo swala liko sawa?
Zawadi, kiukweli wewe uko sawa. Na hili jambo tukiendelea kulifumbia macho, anaweza akatuangamiza huyu kijana. Lakini kwa sababu umeenda kwa mkuu na mkuu amezungumza kwamba hili jambo tumwachie yeye, inawezekana na kuna njia nyingine ambayo anaweza akaitumia ili tuweze kumshinda huyu mganga.
Sawa Magombeka, nimekuelewa. Acha mimi niende nyumbani nikapumzike.
Basi sawa, ila nakuomba kuwa na amani.
Sawa.
Yaani kwa kweli haya maisha nimeyachoka, yamenishindwa kabisa. Kila siku ukitaka maji mpaka uyasafirie. Alafu mwenyekiti kila siku anatuongopea analeta mabomba, mpaka leo yako wapi? Wakati ikifika kila mwisho wa mwezi tunamchangia hela, lakini mabomba hakuna. Nimechoka kwenye kijiji, nitaama.
We naye Mashanga, ina maana haya maisha ya kijijini kwetu hujazoea. Wakati kila siku tunakuja kuteka maji wengi. Je, ungelikuja kuteka maji peke yako si ndio ungezidi kulalamika?
Yaani Beti, Mashanga hujamzoea tu. Yaani yeye kila siku ni mtu wa kulalamika. Alafu hapo bado hajaolewa. Akiolewa je? Yaani atapata shida sana. Alafu hapa kijijini kwetu kuna tetesi nimezisikia. Hapa kijijini kwetu kuna mkombozi ameingia.
Ehe, hapo hapo Dodosa. Hizo habari sisi tunazo. Na inasemekana ni mtoto wa mzee Magembe. Ametokea mjini, halafu sasa kuna hili jipya. Yaani kijiji chetu kina mambo jamani, nyie acheni tu.
Mambo? Mambo gani tena hayo Dide?
Yaani wewe acha tu Beti. Unaweza ukamuona msichana mzuri, anajistiri vizuri, lakini ni mchawi.
Mchawi? Mchawi?
Ndiyo, kwani nyinyi hamjui kama Zawadi ni mchawi?
Jamani, Zawadi huyo mimi sipo.
Vipi tena jamani? Mbona mmesimama hapa? Au mlikuwa mnanisubiria?
Sio Mashanga. Ametusimamisha hapa, amesema kisimani mbali amechoka.
Mashanga mdogo wangu, acha uvivu. Hapo tujaolewa. Hivi ukiolewa itakuwaje? Unatakiwa mhudumie mume wako, ukachote maji ya kwako na ya mume. Utaweza kweli wewe? Twendeni bwana kwenye maji.
Sofia! Sofia! Sofia!
Huyo mwanamke itakuwa ameenda wapi? Mbona sielewi? Humu ndani sioni begi yake, sioni chochote. Itakuwa ameenda wapi? Na kama kaondoka, mbona hajanipa taarifa yoyote? Mbona ananichanganya? Ni kama vile ananipanda kichwani sasa. Nitaeleza nini mizimu ya Ngwendengwende? Maana ilikuwa zamu yake kumtoa kafara.
Joka, mipango yako kwa sasa imefeli. Sofia mke wako nimemrudisha nyumbani kwao.
Unasemaje wewe?
Sofia mke wako nimemrudisha nyumbani kwao, na lengo ni kutokomeza habari zenu za uchawi katika hichi kijiji.
Ina maana wewe, ina maana umetoka ulikotoka, umekuja kwenye hichi kijiji kwa ajili ya kuvunja ndoa za watu.
Ndiyo, mimi ni Masawe, mtoto wa marehemu Mzee Magembe, na lengo langu kuja katika hichi kijiji ni kutokomeza habari zenu za uchawi, na haswa wewe Joka unajifanya kichwa ngumu sana, lakini leo umekutana na kisiki cha mpini.
Zawadi na Magombeka, popote mlipo, nahitaji haraka iwezekanavyo.
Mkuu, mbona umetuita haraka iwezekanavyo? Kuna shida gani? Maana sio kawaida yako.
Naomba tusikilizane, tatu tusikilizane kwa makini. Nimewaiteni hapa, kuna tatizo kubwa sana. Mwenzetu Joka yupo kwenye matatizo, inabidi tu tukamsaidie, la sivyo tutamkuta ameuawa.
Sawa mkuu.
Joka, unaonekana umechoka kuishi sasa eh? Sasa jaribu hicho unachotaka kukifanya,